Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, mchezo mkubwa wa nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2024 ambao tumetoka kuutazama kutoka visiwani Zanzibari hapo siku ya jana, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Singida Fountain Gate dhidi ya mnyama Simba, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia hususan katika zile dakika 90 mpaka mikwaju ya penalti, ambapo tunashuhudia katika dakika 90 timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo katika dakika ya 11 kutokana na uzembe ambao uliweza kufanywa na beki wa katikati wa klabu ya soka ya Simba Kennedy Juma kwa kuweza kuanzisha mpira, basi kwa upande mwingine mchezaji wa klabu ya soka ya Singida Fountain Gate Elvis Rupia akaweza kuiandikia bao la kuongoza klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, na msako ukawa ni mkubwa katika kipindi cha kwanza Simba kuweza kulisawazisha bao, lakini kujitolea kwa wachezaji wa Singida Fountain Gate kukaweza kuinyima klabu ya soka ya Simba kupata bao. Katika kipindi cha pili Simba waliweza kuhaha huku na kule kuona namna gani ambavyo wataweza kusawazisha angalau hata waweze kwenda katika mikwaju ya penalti, na hatimaye klabu ya soka ya Simba waliweza kufanikiwa kusawazisha katika dakika ya 96 zikiwa zimeongezwa dakika 6, bao safi ambalo limeweza kupigwa na mwamba Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo bao hilo likaweza kuifanya Simba kupata bao moja na kwenda katika mikwaju ya penalti. Mikwaju ya penalti Simba waliweza kupiga mikwaju mitano. Katika mikwaju yao mitano basi waliweza kushinda mikwaju mitatu, huku wachezaji wao wawili Saido Ntibazonkiza sambamba na Shomari Kapombe wakikosa penalti. Lakini kwa upande wa Israeli Mwenda, Moses Phiri na Luis Jose Miquissone waliweza kupata penalti zao. Lakini kwa upande wa Singida Fountain Gate wao walipiga penalti tano, na katika penalti tano hizo waliweza kupata penalti mbili tu, lakini waliweza kukosa penalti tatu, na penalti hizi zote tatu golikipa wa klabu ya soka ya Simba Ali Salim Totoro aliweza kuzidaka. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mara nyingine tena Ali Salim Totoro ameweza kuiokoa Simba katika mikwaju ya penati na ikidhihirisha ubora wake katika kucheza mikwaju ya penati. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba wameweza kuupata wa mikwaju ya penati. Cha kwanza ameweza kuposti matokeo ambayo Simba walifungwa bao 5-1 mchezo uliochezwa tarehe 5 Novemba 2023, na mara baada ya kuposti mabao 5-1 ambao Yanga waliwafunga Simba, kisha akaandika hivi: ndiyo maana sisi tuliwakandamiza goli 5 kwa sababu tulijua hata akibebwa hawezi kurudisha. Akaweka kimoja cha kucheka. Sasa we uliona wapi zinaongezwa dakika 8 halafu zinarekebishwa zinakuwa 6, lakini mpira unachezwa dakika 100. I say makolo leo mpaka aibu wanangu, alafu msivyo na haya mnashangilia. Hongereni Singida, nyinyi ni washindi, ila next time kandamizeni nyingi yao ndo huwa hawabebeki, ila kimoja lazima mazingaombwe yatokee. Hapa ni ndugu Haji Sunday Manara kwa upande wake akijaribu kuzungumzia kwamba Simba waliweza kubebwa katika dakika ambazo waliweza kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini haikuishia hapo, Manara akaweza kumposti refari ambaye ameweza kuchezesha mchezo huu. Manara haikuishia hapo, mara baada ya kumposti refari huyo na ujumbe huo, basi kwa upande mwingine akaweza kumposti mchezaji wa klabu ya soka ya Singida Fountain Gate Meddie Kagere ambaye alikosa mkwaju wa penati wa mwisho, kisha Manara akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Bulu striker umetisha bro, panelka yako hata Ulaya haipigwi. Huyo ni Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba panel kama penati ambayo aliipiga Meddie Kagere basi hata Ulaya haipigwi, kwa sababu ukiangalia ni penati ambayo ilipigwa lakini ilikuwa haina nguvu na kumfanya golikipa Ali Salim Totoro kuweza kuidaka huku Akiwa amekaa chini. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akijaribu kumzungumzia mwamuzi kwamba ameibeba klabu ya soka ya Simba, huku akimshushua ndugu Meddie Kagere kwamba penalti aliyoipiga hata Ulaya haipigwi hivyo. Bwana, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa hiki ambacho amekisema Manara, nini maoni, nini mtazamo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.